Kwa hiyo TID, Q Chief inanipeleka ujana. Kama Baisa kuna nyimbo ya Mapoz. Mapoz na mimi inanikumbusha ujana. So ndio nimekuja hapa, ndio maana nasema kama it's like ana miss Baisa. Yeah.
Lakini ni ngoma gani ambayo akiperform Q Chillah au TID inakukumbusha kiujana zaidi siku ya leo hapo?
TID akipiga Nyota Yangu, I can't wait for that. Q Chillah akipiga ile anafanya na Solo Thang ile. Enjenge, kila siku nakuwaza, ndo maana mimi nako hivyo kila siku hivyo. Ana nyimbo nyingi sana Q Chillah by the way. So najua kuna package ya kutosha kwa kizazi chetu sisi vijana wa kipindi kile, tunakwenda kuenjoy leo.
Ungepata time ya kumwambia Q Chillah pamoja na TID kwamba pengine muunganiko wao ni mkubwa na ni mzuri, lakini pia ndani yao ingebidi wamsogeze mtu kama uliomsema Baisa. Ungepata nafasi ya kuwaambia, ungewashauri namna hiyo?
Mimi ningewashauri kwanza wapunguze ego, kwa sababu wao wana ego sana. TID, Q Chillah wana ego. Yaani kila mtu yuko juu, yuko juu. Sasa kuna time nafikiri inaweza kuta wanashindwana kwa sababu kila mtu yuko juu. So wao wenyewe kwanza hichi kitu ambacho wamekianzisha leo ni kama a second chance ambayo wamepewa kwenye maisha, kwa sababu naamini kabisa kwamba wakitumia hii umeona magari yamejaa hapa. Hapa yamejaa, parking shida. Kwa hiyo hawa jamaa wana kijiji chao yani wana watu wao. Sisi hapa. Unajua? Yani kwamba da lazima ndo kusikiza ile flavors. So nafikiri ni time ambayo wao wakiitumia vizuri ndo tobo lao. Yani wao ndo ile maisha ambayo walikuwa sasa kipindi fulani ndo time ambayo wanatakiwa wakajenge sasa hivi. You see, so wanatakiwa wakawa watulie kwanza, wawe calm na kila mmoja aweze kujishusha, wafanye kazi, kwa sababu wote tunawafahamu wana uwezo mkubwa, wana kipaji kikubwa hivyo. So na kama ikitokea kama ndo Baisa anaingia, ah man, hatari sana, noma sana, noma sana. So mimi nawashauri kwamba waache ego, wanyoshe. Sisi mashabiki tupo tunawasubiri yani.
Kutokana na wingi wa watu waliokuja na magari kwako hapa na mashabiki wengi waliokuja ni design ya old school. Hata wewe my brother MC Garab leo umekuja ki old school fulani. Sasa hii muungano wao tuseme wataenda nao wale wale old school wenzao walioanza nao, au pengine unahisi watengeneze kitu cha kuchukua new school wa sasa hivi?
No, wala hawana haja kwa sababu old school bado tupo na tuko wengi sana. Yani ndio maana nimesema wana kijiji chao, wana kijiji chao. Yes, ukiangalia kizazi chao ni kwamba ndio kina sisi hapa. Kwa sababu ukiangalia kama Baisa ametoa ile Mapoz na mimi ni kama miaka 20 iliyopita hivi. See? So those days tukiwa high school, tukiwa sekondari, unajua eh? Yani ndo adolescence fulani hivi. So sasa hivi ni kwamba ndo yani sisi tunahitaji sana wao watukumbushe enzi hizo. Unaona eh? Mimi sasa hivi nikienda kumwangalia Chino na kwa si enjoy kama ninavyomwangalia Baisa, kama namwangalia TID, kama namwangalia Q Chief. Sio, unanielewa eh? Wewe ni wajuzi utamuenjoy Chino. Lakini sasa sisi tuko wengi sana, ndio maana ukiangalia wengi waliopaki magari hapa ni watu fulani ambao pia wameshajitafuta kwenye maisha, wameshafanya maamuzi kwenye maisha. Kama mtu ameoa au ameolewa, unajua kama mtu ana kampuni au kama mtu ana watoto tayari yani. Kwa hiyo kizazi chetu sisi ni kwamba tuna ma stress mengi sana, umeona, ya majukumu. Kwa hiyo tukipata time ya kupata burudani kama hii inatukumbusha those days kwamba tulikuwa vijana, we were young, we were, you know, hivyo. Kwa hawana haja kuingia kwenye mapiano, yani wake hivi hivi watukumbusha ngoma zetu hivyo.
Garabii, ni kweli kwamba performance za kina Chino hawa wadogo wadogo hauwezi enjoy wewe official kama MC Garab?
Ah, sio kama sisi nasema kwamba ukicompare navyomuenjoy Chino sasa hivi na TID ni tofauti, kwa sababu Chino anakuja ataniambia Chino Wanaman, umeona jogo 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 jogo, sielewi. Lakini TID akiimba pale unaona kabisa kwamba unyama, ananikumbusha all those good days, all good days, unajua eh? Kwa hiyo namuenjoy TID zaidi kuliko Chino kwa sababu TID ni kizazi changu mimi, unaelewa eh? Ila Chino nitamuenjoy kwa sababu niko na new school, nitaenjoy mziki mpya, lakini mziki wa zamani mimi ni MC sawa, nikipiga old school unaona kuna watu fulani unawanyanyua, ukipiga mapiano kuna kizazi fulani unakinyanyua. Kwa hiyo mimi nikiwa ukumbini najaribu kuishi na vizazi vyote, the same applied. So kama yule mtu wa zamani ana enjoy old school, umeona eh?
Ndio nasema pride, mimi niko hapa na kuenjoy hii hapa ya kina TID na Q Chief.
Sawa, last time Garabii nilipiga story na Dulla Makabila. Mwisho wa siku akasema kwamba wewe na Luludiva hawakubali hata kidogo. Lakini haujasema chochote kuhusiana na hicho zaidi ya kupost ile clip na kusema kwamba kosa lako ni lipi. Unahisi kwa nini Dulla Makabila hawakubali wewe na Luludiva ukiachana kusnitch kwenda kwenye shughuli ya Haji Manara?
Dulla Makabila anatakiwa move on tu. Nilishasema haya ni masuala ya muda. Muda umefika, umeona jamaa anaogeshwa miguu. Dulla Makabila anatakiwa move on, alafu asinikatae mimi kwa sababu mimi ni ndugu yake kabisa, unajua eh? Hata alipokuja siku ile kwenye show mimi nilimpigia simu akaja. Anasema nikuja ili aje nichane. You see, so nafikiri anatakiwa watu wakubali kwamba ni time imefika, yeye afanye maamuzi mengine, afanye vitu vingine. Nimemwona amemleta Rushaina, sijui amemleta kama whatever, I don't know. Lakini mwisho wa siku anatakiwa asifanye kama visasi, aishi kama yeye afanye maisha. Unajua eh? Time ilikuwepo, ameipata, imeisha, mtu mwingine amekuja, yeye aendelee na maisha yake. Lakini pia amshukuru kwa sababu ndio amemfanya pia amerudi. Ifurahi iko trending kwa sababu ya wale jamaa. You see, so it's a win-win, yeah?
Kumuonesha, kumtambulisha Rushaina pale kwenye show yake. Wewe kama MC Garabii unahisi ni kwa sababu anataka kufanya malipizi kwa upande wa pili kwamba wewe uliokuwa naye mimi sasa hivi niko naye na mimi niliokuwa naye sasa hivi uko naye wewe?
Ndio maana namwambia kwamba asifanye malipizi, yani yeye anatakiwa aishi maisha yake, asije akawa anakuja anakuwa na Rushaina ili amkomoe.
Haji Manara.
Umeona yeye na kwamba sio kweli. Yeye anatakiwa afanye maisha yake na afuate mtu mwingine ambaye yuko proper, amenyooka, anafanya harusi, anipigie simu. Nitakwenda kufanya harusi yake. Mimi nampa ofa Dulla Makabila, akimpata mtu sahihi nakwenda kufanya harusi yake bure. Asinilipe. Yeah.
MC Garabii umesherehesha kwenye shughuli nyingi sana, ndoa nyingi sana. Kuna vijana wengi wanatamani kuingia kwenye ndoa kwa sasa, lakini wakishaona maisha ya mtandaoni ya baadhi ya wasanii kama hivi yanavurugika. Ndoa ilikuwa ya muda mfupi ya Dulla Makabila na mpenzi wake na aliyekuwa mpenzi wake Zailisa imevunjika, na mpaka sasa hivi kuna drama nyingi sana mtandaoni. Una kipi cha kuwashauri vijana kwenye kukurupukia ndoa, pengine wanavyoviona vitu kama hivi?
Ndoa haikurupukiwi. Unajua mpaka watu wakiamua kufunga ndoa ni kwamba wamependana, wanaamua kufanya maisha. Hivi vitu vingine vinatokea tu baada. Unajua eh? Yeah, so kama watu wameona kabisa wameshikana, wako vizuri, wanaofanya maisha, wafanye maisha. Sawa eh? Mahusiano yanakuwa matamu sana mwanzoni. Sawa. Wewe ni shahidi. Wewe una maex wangapi? Unafahamu, ibaki siri yako. Kwa hiyo wale maex wakati unaanza nao mahusiano, haikuwa kwamba unakuwa nao mahusiano ili mwachane. Mwanzoni inakuwa mahusiano matamu sana. Sawa. So inapotokea mnaachana inakuwa ni bahati mbaya tu au zile misunderstanding fulani, amejishusha, amepanda, ameshuka, ndio hivyo. So mtu akiamua kufanya maisha, ameamua huyu ananifaa, muoe, anamuoa. Hivyo.
TID na Q Chief washekuwa na ugomvi kwa muda fulani, kama Simba na Chui hawezi kukutana, leo anashare stage moja wa kupatana. Mmoja kati ya beefs kubwa nchi hii, Q Chief pamoja na TID, Diamond Platnumz, Alikiba, Diamond Harmonize. Unafikiria au una wish siku moja itokee kwamba walichokifanya TID na Q Chief pengine wadogo zao kina Diamond tuje tuone nao kuna siku wanashare tena stage na Alikiba au na kina Harmonize?
Yes, hii ndio inaonyesha kwamba maturity na ukuaji kwenye maisha, na kwenye maisha siku zote unajua mnagombana, mnataka msameheane, maisha yaendelee. Sisi wanaume tuna vitu vingi sana tunakuwa navyo ambavyo sometimes inapelekea kwamba tunaondoka ukiwa na madeni mengi sana. Kwa hiyo hicho ambacho wamekifanya wao ni somo pia kwenda kwa kizazi hichi ambacho kinaendelea, watu ambao wana beef. Kuna sababu pia ya kusameheana, kufanya maisha, maisha yakapata kuendelea. Joint yao, mimi I was waiting for this and I'm so much proud and I'm so much grateful I'm here. Yani hapa naona kama nichelewesha nikaenjoy burudani kwa sababu hao jamaa ni wanafanya kazi nzuri sana. So wakati mwingine kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Kwenye kupanda na kushuka ni matatizo tu ambayo yanakuwa yanatokea, si ndio? Lakini kuna ile kujikunguta, umeanguka, unajikunguta, unaondoka. Ndicho ambacho amekifanya. Kama tulianguka, sasa hivi tumesimama. Shout out kwa mtu ambaye ameunganisha, atakuwa na akili kubwa sana, na mimi nategemea hii ndio time ambayo sasa mziki wa those days, all those good days unakwenda kuheshimika kwa sababu kuna kizazi kikubwa sana cha sisi hapa ambacho tulikuwa tunakisubiri. Umeelewa? Shout out to Mr. Tu Sugu Daywaka, by the way, and I represent Anafanya hii Bongo Flava Honors. Unajua anawaheshimisha wasanii. So ndio vitu kama hivi kwamba hao wasanii wasipotee. Sawa, walifanya vitu vikubwa, labda kipindi kile teknolojia haikuwepo, muziki haujawalipa kiasi hicho. So ndo time imefika sasa wafanye, wanapata mzigo wao, wanaishi, kuliko kwa post tu kwamba huyu miadarati huyu, unajua inakuwa sio poa. Yeah.
Unahisi kwamba kutakuwa kuna tunaita zile ngoma za zamani, ukiachana na hizi za vizazi vya sasa hivi, labda kina Jay Melody, kina Marioo, unahisi nao kuna kipindi tutakuwa zinasikizwa kama TBT au TBT zitabakia hizi za kina TID tu, kina Cheki?
Yeah man, kwa harakati ambazo wanazifanya hawa inapelekea hata kuna hizo nyinyi kama medias, sawa, hizi media houses kuwe na nani kama kuna old schools za nje pia, kama kusema TBT program kabisa kama ya lisali zima, nusu saa au masaa mawili ya old schools, wanaitwa hao legendaries, kwa sababu mimi nawaona wengine wanatoa ngoma sasa hivi, wanatoa watu zinapotea kwa sababu hakuna mtu ambaye anawasikiliza, unajua. Lakini hizo ngoma kusikiliza zina unyama. Sasa na unyama wenyewe kwa kizazi sisi ndio tunawaelewa, yani sisi ndio tunaelewa, unajua eh. Ya hawezi kusema kwamba akapiga kama kina Chino, umeona eh? Kama Suma G ametoa album sijui nimesikia hapo. Suma G alikuwa akitoa akisema Uswahilini Matola, unaelewa? Yani Uswahilini Matola ni wengine tena, umeona sasa? Yani kuna watu wengi sana kwenye game those days, sisi tunakuwa walikuwa wanafanya kazi nzuri sana kina MB Dogg, man, wanafanya kazi nzuri sana. So platform kama hizi ndizo ambazo zinawarudisha na kizazi chetu sisi ambacho ndo wengi wapo kwenye majukumu, wengi wapo kwenye madaraka, wengi wapo kwenye decision making, unajua eh? Ndo sisi hapa watu ma CEO, watu makurugenzi, watu hivyo. You see, so this is the time kwamba hawa jamaa waangaliwe, alafu mziki wa zamani pia upate flavor yake.
Sawa, MC Garabi, tukuache basi uka enjoy na.
By the way, umewaka sana, tumekuzoea kidogo visuti, lakini umekuja casual nini?
Naomba mniache. Nimeboa. Yeah.
Tayari.
My pose na me, my pose na me.